Jina naitwa Mohamed Hassan, mimi ni director wa Center for Research Rights and Development na ni mtetezi wa haki za binadamu katika Marsabit County. Na mimi nilikuwa na mpangilio na nilikuwa nimejipanga leo vile niliona kwa advert ya gazeti kuna public participation kuhusiana na mambo na budget ya financial year 2025-2026 na mpaka 2027-2028. So nilikuwa nimejipanga kuja kupeana maoni yangu, lakini vile nilikuwa na shuku na nilikuwa na wasiwasi hivyo jana nikapeana ripoti, ndio imekuwa leo pia ya kwamba hii budget process kila kitu ishafanyika already, ni vile tu hizo document hazijatufikia, lakini kisheria kwa public participation policy inasema ya kwamba kama unataka kufanya public participation you mobilize the community wakuja wapeane maoni yao. Sisi tumekuja na leo imefika karibu saa 5:30 nikapiga simu kwa ward admin, ndo nimeambiwa kwamba imekuwa postponed. Wanasema wameambia kwa machiefs ya kwamba meeting ya leo ya Central haiwezekani, ikuwe Friday. Lakini hiyo pia wanafaa kuwa wamefanya communication kwa members of the public, either kutumia through local radio ama means ile ambayo itafikia watu. Lakini sisi hakuna communication tumepata, watu wamefika na wakarudi, na wenye walifika wengine walikuwa mpaka walimu wa ECD centers ili wakuje waeke maoni yao kuhusiana na mambo ya mahitaji kwa ECD centers in Marsabit Central. So hawa pia hakuna kitu walifaulu. Wakati tulipata information iliwaambia na members of the public wakaondoka. Na the funny part of it ni ya kuwa kama kuna any changes, department ile ambao concerned ya either finance ama ya budget inafaa kuwa ina communicate in advance ya kwamba hakutakuwa na public participation. Hakuna communication imekuwa offered, hakuna kitu wameambiana. So kama ni budget document pia inafaa kuwa kwa website ya county assembly ama ya county government. Hakuna kitu wameweka pale, na still mpaka saizi vile tunaongea hapa hakuna document wametupatia sisi tufanye review, tuweke maoni yetu kesho wakati watakuja pia. So hii kitu ile wanakuja kutuuliza maoni ni kama last budget walikuwa wamefanya kila kitu, wakamalizana nao, wakaleta public participation hapa, wakachukua list, wakaondoka, na ile kitu walikuwa wanataka ndo wakaweka ndani kupitia through department ya hiyo ya budgeting and finance na county assembly. So leo pia mimi si expect anything new, watafanya the same like last time. Wakati tulikuwa na public participation, tulikuwa tumeweka document ya, I mean, mambo na ya title deed 8 million, lakini ukipewa hiyo document ya 2024 2025 hautaona ndani. So pesa yetu ilienda wapi? Sisi bado msimamo yangu kwa siku ya leo ilikuwa ni kujua Wabera upgrading scheme ile county government walisema watatupatia title deed. Msimamo yangu ni hiyo. Bila title deed yetu ni ya kuhusu ardhi ya wazazi wetu. So ardhi ya wazazi wetu ni kama vile msemo wa Kiborana inasema laftite lafeten. Hakuna siku tutabadilisha hiyo msimamo. It's either tupewe title deed ama waseme hiyo 8 million imeenda wapi. Na mi nataka kutumana hii message direct kwa governor. At the end of the day, ile kitu ambao watu wanafanya katika kila department ina yeye ndo msimamizi wa county na ni CEO wa county. Kama public participation inapangwa inakuwa gazetted kwa National Gazette, inajulikana leo ni public participation ya county katika county ya Marsabit Central Ward, na haifanyiki na imekuwa postponed na members of the public hawatuambii ile complaint ya zamani yote ya kusema public participation inakuanga selective, leo ndo wameprove ya kwamba si lazima members of the public wajue, lakini kama ni inawekwa kwa gazeti ya national kuonyesha ya kwamba public participation inafaa kuwa hii ni for the sake. So katika maoni yangu, viongozi wanakuja wanaondoka, na tunataka governor wakati anatoka atoke na legacy, lakini kama hii ndo legacy atakuwa anaacha, then inamaanisha ya kwamba wale ambao wanakuwa groomed katika department watakuwa wanafanya project for the sake of doing it, na haitakuwa na maana na manufaa katika jamii. So mimi I want to express my serious dissatisfaction na negligence by the relevant department. Governor ajue na.
Na national government pia wajue ya kwamba public participation katika Marsabit inakuanga for the sake na haikuangi na maana. That is why tumeona this level of ignorance ya kuinform members of the public ya kwamba imekuwa postponed, inafaa kuwa communicated na nothing has been communicated mpaka saa hii, which is very painful. Watu wana waste time yao. Walimu wa ECD wale wamekuja hapa waliacha watoto wanafaa kusoma kwa class huko, meaning wameviolate rights ya wale ambao wanafaa kuwa katika education kupata haki yao. And then hapa pia unapata wale ambao wamecommit time yao wamekuwa wasted hapa. So mimi I'm very seriously disappointed na mimi sina furaha, and I hope governor will take a necessary step ya kuaddress officers wao in county assembly kwa department ya budget and finance pia.
Asante. Thank you, sir.